من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين سيما بقية الله في الأرضين محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan na katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na namna ya kuukaribisha mwezi wa Ramadhan na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mpokezi wa kwanza na mkaribishaji wa kwanza alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukaribishaji wake, mapokezi yake kwa ajili ya mwezi mtakatifu wa Ramadhan, aliwakusanya masahaba wake na kuwahubiria na kuwapa maelekezo namna gani wataweza kukaa katika mwezi wa Ramadhan. Mazungumzo haya ya Mtume ni dira na ni mwongozo na ni maelekezo kwa mwezi wote mtukufu wa Ramadhani. Katika kikao chetu hiki ambacho malengo ni kuelezea Quran na Sunna ya Mtume vipi inatuelekeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona la kwanza la kuanza nalo ni haya makaribisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika jambo la kufurahisha, makaribisho haya ambayo ameyafanya Mtume mbele za maswahaba wake, mapokezi yake wameyapokea Waislamu wote, wawe ni mashia wamepokea, na wawe ni masuni vile vile mapokezi haya wameyapokea. Alipowakusanya Bwana Mtume masahaba wake na kuwapa maelekezo, alisema maneno yafuatayo, na mimi nayanakili maneno haya kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Man la Yahdhuruhu al-Faqih kwa isnadi iliyokuwa nzuri.
Saduq Ibn Babawaihi al-Qummi maneno haya anayanakili, anayanasibisha kutoka kwa Sayyidi wa Maulaya Gharibul Ghuraba Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Musa Ridha naye anayanasibisha na kuyapokea moja kwa moja kutoka kwa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamu al-Mashariq wal Magharib, Asadullah al-Ghalib, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Angalia mapokezi yalivyokuwa mazuri. Al-Imamu Ridha, wama adraka man huwa Imamu Ridha, mtu mzito, anayapokea yeye kutoka kwa baba zake mpaka kwa Sayyidina Ali. Sanadi nzuri na ya kufurahisha na ya kukamilika. Amirul Mu'minin Ali anasemaje? Anasema hivi: inna rasulallahi khatabana dhata yawmin faqal, Mtume alituhutubia, alitupa khutba akasema. Baadhi ya riwaya zinasema khutba hii Mtume aliifanya kwenye wiki ya mwisho kabla ya Ramadhan, ili watu waweze kujiandaa vipi wataipokea Ramadhan. Je, wataipokea Ramadhani kwa kuvunja jungu? Wataipokea Ramadhani kwa kuhudhuria katika sehemu za music na ngoma? Wataipokea Ramadhani katika kufanya maasi ya mara ya mwisho mwisho? Unafanya maasi ya mara ya mwisho mwisho kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia. Ndiyo hivyo namna ya kuipokea Ramadhani? La, angalia marekebisho na maelekezo ya Mtume. Khatabana Rasulullah dhata yaumin faqal ayuha nnas, enyi watu, innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, la ilaha illa Allah. Enyi watu, umewaelekeeni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi baada ya kumalizika mwezi wa Shaaban, mwezi unaokuja ni mwezi wa Ramadhan. Bwana Mtume anauita mwezi wa Ramadhan na kuwaambia Waislamu na kuwaambia waumini wote duniani kwamba mmeingiliwa, mmefikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, umewafikieni mwezi wa Mungu. La ilaha illa Allah. Maneno ya ajabu na ya kutisha. Lau tukitaka tusimame kwenye kila kipengele katika khutba ya Mtume aliyoitoa wiki ya mwisho ya Shaaban, kila kipengele ni darasa ya kutosha na darasa ya siku. Qad aqbala ilaykum shahrullah, mmefikiwa ni mwezi wa Mungu. Inna iddata shuhuri inda Allahi ithna, hakika miezi mbele za Mwenyezi Mungu ni 12. Fi kitabillah, katika lauhi lmahfudh, katika ubao wa enzi. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, kutoka siku Mungu ameumba mbingu na ardhi, miezi ni 12. La ajabu na la virozo, mwezi wa Ramadhani Mungu anasema ni shahrullah, ni mwezi wa Mungu. Ya Rabbi, hal baqiyatu shuhuri laysat min ashhurik, hii miezi mingine 12 si yako? Innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, Mmejiwa ni mwezi wa Mungu. Waislamu, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, mjijue kwamba mnapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mko ndani ya ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mgeni, alafu Mungu ndiyo mwenyeji wako. Ni'mal mudhif wa bi'sa ad-dayf, bora ya mkaribishaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika wageni wabaya ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad aqbala ilaykum shahrullah, mmeelekewa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Mjiwe nyinyi ni wageni wa Mungu. Mwezi huu wa Mungu una vitu vitatu, umebeba vitu vitatu: bilbaraka warahma walmaghfira. Mwezi huu wa Mungu umebeba baraka, umebeba huruma, umebeba msamaha. Bilbaraka, umebeba baraka, fanaka, kheri, neema zote ziko ndani ya mwezi huu wa Ramadhan ambao umewaelekea. Billahi alaikum, angalia baraka iliyopo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nuia kufunga usiku na hujui kwamba utapata cha kufuturu mahali popote, lakini kwa baraka ya mwezi wa Ramadhan huwezi kumpata mtu amefunga analala njaa. Kama itatokea ni nadira mno, lakini haitokei. Ni mwezi wa baraka. Katika sehemu zetu na nchi za pwani hususan, mara nyingi Ramadhani hupita kwenye kipindi cha kazikazi, kipindi ambacho miogo hailiki, vyakula vimekuwa na tabu. Lakini katika mambo ya ajabu na virozo, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, vyakula vimejaa masokoni na biashara zinafanyika kwa hali ya juu. Kwa nini? Qad aqbala ilaikum shahrullah, kwa sababu mko ndani ya mwezi wa Mungu, mwezi wa Mungu ambao moja ya mambo yaliyokuwemo ni baraka. Wewe ukiamka funga, usifikirie nitakula nini, na hautolala na njaa hata siku moja. Lazima utafuturu. Qad aqbala ilaykum shahrullah bilbaraka warahma. Jambo la pili, mwezi huu unagubikwa ni rahma, huruma. Miaka michache tu iliyopita ilikuwa unapopita katika nchi zetu za pwani na Unguja na Pemba, humpati mtu akifuturu akiwa ndani ya nyumba yake, humpati. Unapofika wakati wa kufuturu, watu wametandika mikeka nje pale, anayepita anakaribishwa, karibu bwana. Huruma imejaa watu, baraka imewajaa watu, vyakula vimejaa. Na masha Allah, futari za Waafrika ni chakula. Wenzetu Waarabu Na watu weupe wao wanafuturu, sisi tunakula. Mashaallah, zote kheri. Sisi utapata barazani pale pameandikwa mkeka na jamvi. Mashaallah, kuna sahani ya kunde za sukari, kuna sahani ya maharage, maandazi, pasi na kumsahau muogo. Ni baraka. Kwa nini? Kwa sababu aqbala ilaikum shahrullah, kwa sababu mwezi mliokuwemo ndani yake ambao ni mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi katika mwezi wa Ramadhan wenye pesa zao wanatafuta mahala wende wakampe masikini ya futuru na pesa zao? Watu wanatafuta, wanachukua pesa, wanatafuta watu kumpa mtu ili afuturu. Kwa nini? Kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Mungu ambapo ndani yake kuna nini? Kuna rahma. Wangapi matajiri wanafunga misafara kwenda katika sehemu za kulea mayatima ili kupeleka vyakula walivyokuwa navyo. Waulize kwenye miezi mingine wako wapi? Mbona hawatafuti mayatima? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwezi huo unagubikwa ni rahma, huruma anayoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira. Jambo la tatu ni maghfira. Jambo la tatu ni msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna masiku, kama kuna kipindi anawasamehe waja wake bure bure, hakuna kama kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kuna kipindi Mungu anafuta madhambi ya waja wake, basi hakuna kama kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kama kuna kipindi malaika wanatawanyika kila mahala na kumwambia Mungu, Mungu msamehe fulani aliyefunga, hakuna kama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hata thawabu, hata malipo ya mtu aliyefunga, malaika hawawezi kuandika thawabu za funga. La ilaha illallah. Malaika kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Huyu anaandika mazuri, yule anaandika mabaya, yule anaandika thawabu, yule anaandika madhambi. Alafu amekulekewa na malaika wawili wengine wakukulinda wewe na hatari. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi aina antum alquran yahfadhunahu min amri llah. Malaika mmoja mbele, mmoja nyuma, wanakulinda wewe na mambo kwa amri ya Mungu. Kule Kigoma wanapanda miti ambayo inahafidhi sana nyoka, ndivyo usivyo? Hivi watu wa Kigoma hamjawahi kutembea njiani usiku, ghafla ikatokea nyoka, alafu nyoka ghafla akarudi nyuma? Kitu gani kimemrudisha nyuma? Ghafla amepita mahali nyoka akatokea, anakuangalia, anakimbia yeye. Nani anafanya amkimbize? Unao malaika Mungu amekuwekea kukulinda wewe anavyokupenda, akakuwekea wawili wa kukuandikia makosa na mambo mazuri.
Katika jambo la saumu, malaika hawawezi kuandika thawabu zako wewe, na ndiyo maana Mungu akasema katika hadithul Quds, katika maneno matakatifu, as-saumu li wa ana ajzi bih, funga ni yangu mimi na mimi ndiyo namlipa aliyefunga. Mja wangu yatruku taama, anaacha chakula chake. Friji imejaa vyakula, vyakula vipo nyumbani, mja wangu anaacha chakula chake. Wa sharaba, kinywaji chake. Friji imejaa aina zote za soda, Coca-Cola, Pepsi Cola, Mirinda, juisi nzuri ya Azam, lakini huwezi kunywa. Kwa nini? Kwa sababu ya nani? Ya Allah. Yatruku taamahu wa sharaba. Zaidi ya hivyo, unaye mke wako wa kisheria, sheria inakwambia ni marufuku kumsogelea huyu mwanamke. Uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Mpaka usiku ndio unaruhusiwa kumsogelea mkeo wa kisheria, mchana hauruhusiwi. Taban, nakusudia kumsogelea ni tendo la ndoa. Kwa hiyo anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, mke wake ambaye ni halali kwake anaambiwa leo ni haramu mpaka jua litue. Mungu anasema asaumu li wa ana ajzi bih, hiyo funga yangu mimi, don't worry, usiwe na shaka, I am with you, niko na wewe, wa ana ajzi bih, na mimi ndiyo nitakulipa, si mwingine anaweza kukulipa. Why? Kwa sababu mko katika mwezi wa Mungu ambao umejaa albaraka warahma walmaghfira. Innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati, hakika mmejiliwa ni mwezi wa Mungu, mwezi uliojaa vitu vitatu: baraka, huruma na msamaha. Angalia khutba, shahrun huwa inda Allah afdalu shuhur wa ayamuhu afdalu layam wa layalihi afdalu layali wa saatuhu afdalu saat. La ilaha illa Allah. Mwezi ambao huo mwezi wa Mungu, angalia sherehe sasa hii. Mwezi huo huwa inda Allahi afdalu shuhur, mbele za Mungu ndio mwezi bora zaidi. Kiasi ni haramu, kiasi ni haramu akhlaqiyan ndani ya mwezi wa Ramadhani kuupoteza, kana kwamba Mwenyezi Mungu aliujua ummati Muhammad ni dhaifu, akaupa kitu kinachoitwa mwezi wa Ramadhani ili mpate msamaha wa bure bure. Na ndiyo maana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtakwenda peponi isipokuwa ambaye hataki. Nyote nyinyi hapa mtakwenda peponi, nyote mtakwenda peponi illa man aba, isipokuwa ambaye hataki pepo. Kama huitaki pale hautakwenda, lakini kama unaitaka utakwenda tu. Kwa nini? Mungu amekupa mwezi wa Ramadhani.
Kama miezi ya kawaida 11 ulizungumza urongo, ulifanya fitna, macho yako yaliangalia haramu, ulisengenya, kuna haki za Mungu hukuzifanya. Mungu amekupa mwezi wa Ramadhani kuweza kuyalipizia hayo yote uliyomkosea Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhan afdalu shuhur, kama kuna mwezi bora basi mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi. Mwezi wa Rajab ni bora, kuna mwezi wa Muharram ni bora, basi Ramadhani ni bora kuliko miezi hiyo yote. Afdalu shuhur, miezi yote 12, kapo kamwezi kamoja hapo ni bora kuliko miezi mingine yoyote. Mwezi huo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, siku tulizokuwa nazo zote kwa mwaka, siku 360. Siku hizo zote kuna siku 30. Siku 30 hizo ni bora kuliko siku 330. Hizo zote tupa, chukua siku 30 weka pale. Ni siku hazina kifano. Siku ya Jumamosi ya Ramadhani haifanani na Jumamosi nyingine yoyote. Jumapili ya mwezi wa Ramadhani haifanani na Jumapili yoyote ya mwezi wowote. Jumatatu ya mwezi wa Ramadhani huwezi ukaifananisha na Jumatatu ya Muharram wala Jumatatu ya Rajab wala Jumatatu ya Dhulhijja. Aljumaa ambayo ndiyo siku atakayodhihiri kiongozi wa umma, atakayewaokoa wanadamu, atakayejaza dunia uadilifu na upendo na maelewano. Siku atakayodhihiri kiongozi ambaye dunia nzima itakuwa ni ardhi inayosemwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kiongozi huyo atakapodhihiri, historia inasema mwanamke atatoka umbali wa kuanzia Kariakoo mpaka kufika Kibaha, amevaa hereni, amevaa dhahabu, na hakuna haramia yoyote atakayempokonya. Mwanamke atatembea usiku wa manane, hakuna mtu atambughudhi. Atakayedhihiri siku ya Ijumaa, kiongozi huyo ni nani? Ni al-Imamu al-Mahdi Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndiyo maana tunaomba kila siku katika dua an-nudba kwenye siku ya Ijumaa asubuhi, tunamlilia imamu, tunamwambia imama, azizun alayya an ara al-khalqa wala tura, najisikia sina amani, watu wote ninawaona kwa macho mawili isipokuwa wewe tu Saidi wa Maulaya ya Abul Hasan, ya Aba Saleh, watu wote ninawaona. Azizun alayya an ara al-khalqa wala tura wala asma'u laka hasisan wala najwa, hata sauti yako sikusikii, hata kuona sikuoni. Saidi wa Maulaya uko wapi? Lakini imamu yuko na nyinyi. Bwana mmoja alikuwa mpiga ramli, mpiga bao mzuri tu.
Akapiga bao katika kumtambua Imam Mahdi yuko wapi. Basi akapiga bao, bao likamwambia imamu yuko mahala, yuko hapa ndani ya msikiti, lakini ndio nani? Bao likawa halielezei. Kumbe imamu alikuwepo. Kuna mwanamke Iran kipindi cha Shaha, kuna kipindi hijabu ilikuwa ni marufuku, ni marufuku mtu kuvaa hijabu. Basi mama mwanamke mmoja hakuvua hijabu yake, akafariki dunia. Alipofariki dunia na hakuvua hijabu yake, wakati amekwisha koshwa, amekafiniwa, kabla ya kusaliwa, Al-Imam Al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi akawa amemtembelea imamu, amekaa kando kando yake analia. Alipotaka akawa analia. Sasa katika yule mpiga bao alikuwepo pale, alimamu akanyanyuka akatoka akamwambia hivi kwamba wewe unanipenda na unanitafuta kwa kupiga bao, hakuna sababu kupiga bao. Yoyote atakayemtii Mungu, sheria za Mungu, kanuni za Mungu, akaacha kumkosea Mungu, mimi nitakuwa naye kama nilivyokuwa na mama huyu ambaye hakuacha hijabu yake.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hiyo kumbe mkiacha maasiya mkamtii Mungu ndio mmemtii imamu. Mkimnyenyekea Mungu ndio mmemnyenyekea imamu. Mkimpenda Mungu ndio mmempenda imamu. Imamu atakuwa na nyinyi 24 hours. Na unajua siri ya kuwa na imamu? Siri ukiwa na imamu hii dunia utakushangaa. Kila section utashinda because you are with imam, kwa sababu una imamu. Utakalolisema litakubalika, watu watakupenda mpaka watashangaa, huyu ni mtu wa wapi, ana nini? Sio ana nini. Lianna al-imama ma'ak wa fik wa ilaik wa bik, kwa sababu uko na nani? Uko na imam. Assalamu alaikum ya ahla baiti nubuwa wa mawdi'a ar-risala wa mukhtalafa al-malaika wa mahbita al-wahyi wat-tanzil, katika ziyaratu al-jamia al-kabira. Wama adraka ma hiya ziyaratu al-jamia al-kabira? Man walakum faqad wala Allah, katika ziyaratu al-jamia ambayo inaanza salamu alaikum ya ahla baiti nubuwa. Yoyote atakayewapendeni nyinyi basi ndio amempenda Mungu, atakayewafuateni nyinyi amemfuata Mungu. Na ndiyo maana katika dua unudba, aina sadrul khalaiqi dhul birri wa taqwa, yuko wapi yule ambaye ndiyo kifua, ndiyo kiti cha wacha Mungu na ucha Mungu? Siku ya Ijumaa ambayo ndiyo siku atadhihiri mwokozi huyu, Ijumaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, huwezi ukaifananisha na Ijumaa nyingine zozote. Wa ayamuhu Afdalul ayyam. Sasa virozo na ajabu. Wasaatuhu afdalu saat, wa saatuhu afdalu saat. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Saa 10:30 ya mwezi wa Ramadhan, badala ya kung'ang'ania kula pilau kwa ajili ya daku, ukaamka saa 10 ukahakikisha 20 minutes zinatosha kwa ajili ya kukoga na kuchukua udhu. Haraka tasbihi yako, ukaelekea msikitini au kwenye sehemu yako ya kusalia, ukapata rakaa zako 11 za tahajjud. Rakaa yako ya kwanza, ya pili, mpaka ukamaliza rakaa 8, rakaa 2 za Shafi'i. Baada ya rakaa 2 za Shafi'i, rakaa 1 ya witri. Katika rakaa ya witri sasa, kama kawaida ukasoma qul huwallahu yako moja, qul a'udhu birabbil falaq moja, qul a'udhu birabbin nas moja. Baada ya hapo ukanyanyua mikono ukamuomba Mungu kwa dua aliyokuwa anaomba al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba al-Madhlum al-Masmum salawatullahi wasalamuhu alayhi. Dua gani? Allahumma hadini fiman hadait. Hiyo ni dua ya al-Imamu al-Hasan aliyokuwa anaiomba katika witri. Allahumma hadini fiman hadait, Mungu naomba uniongoe, naomba uniongoze pamoja na wale uliowaongoza. Waafini fiman afait, Mungu naomba unisamehe pamoja na wale uliowasamehe. Watawallani fiman tawallait, Mungu uniweke chini ya madaraka yako, unitawalishe, unifanye kipenzi chako pamoja na wale uliofanya vipenzi wako. Wabarik li fima a'tait, Mungu nipe baraka kwa kile ulichonipa. Ukinipa shilingi 100 inanitosha kwa siku. Hiyo ni baraka, Sheikh. Wangapi wanapewa mamilioni na hayawatoshi? Mungu anaweza kukupa mamilioni na hayakutoshi, lakini akakupa shilingi 2 zikakutosha, ukanyanyua mikono ukasema alhamdulillah aliyenipa shilingi 2. Lakini ukapata mamilioni kila siku unataka kuwanyonya waliokuwa maskini na kuwamaliza. Ndio maana mkasikia habari za Richmond, mkasikia habari za mafisadi. Waambieni mafisadi na watu wa Richmond waiombe dua hii, barik li fima a'tait, nipe baraka kwa kile ambacho umenipa. Mpaka mwisho wa dua, innaka taqdi wala yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait wa laka shukru ala ma an'amta bi wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sawa sawa, umemaliza hapo sasa unarukui, Allahu akbar, unarukui zako. Toka kwenye kurukui unasimama, unachukua tasbihi yako, ima unaikamata kwa mkono wa kushoto au kwa mkono wa kulia, mkono mmoja unanyanyua juu, unamwambia Mungu astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mungu nakutaka msamaha alafu natubia kwako. Mungu, mimi kutwa nzima nimekukosea, nimefanya maasi. Sasa naomba yale yote niliyoyatenda mchana mzima na usiku mzima unisamehe, alafu narejea kwako, sintorudia. Mara 70. Kimaliza hapo Sema neno afuka. Tasbihi yako ile ihesabu iwe na 100. Kila kidude kimoja kivute mara moja. Ukivuta kimoja sema afuka, afuka, afuuk. Mungu msamaha ni wako. Wewe Mungu nisamehe bure tu mimi. Mimi mja wa ovyo ovyo, sina akili, sijitambui. Leo nakukosea, nikitoka dakika mbili nakosea tena. Wewe Mungu nisamehe tu. Afuka, afuka, afuuk. Unakivuta kimoja mara tatu. Afuka, afuka, afuuk. Ukizunguka tasbihi nzima tayari umesema afuka mara 300. Sawa sawa? Haya, usiondoke. Leta tasbihi yako sasa. Anza kuombea Mungu waumini 40, waumini 40 nakusudia waumini, sio Waislamu. Uislamu ni mpana, uumini ni mfinyo kidogo. Kwa hiyo waumini 40 kwa kuwataja majina yao. Mungu msamehe Sheikh Jalala, na inshallah naomba watakaosali swala hiyo mimi ni wa kwanza, na mimi nitajitahidi nisiwasahau inshallah. Mungu msamehe Sheikh Jalala, Mungu msamehe Bwana Musa, Mungu msamehe Juma Yahya, Mungu msamehe Sheikh Abdallah na mtengenezee mambo yake. Mungu msamehe Sheikh fulani. Usiwasahau maulama wetu na mashekhe wetu. Mungu, msamaha wako kwa al-Imamu al-Khomeini, msamaha wako kwa Sayyidul Khoi, msamaha wako Ayatullahi Zanjani, msamaha wako Ayatullahi al-Borojodi, msamaha wako Ayatullahi Lankarani. Mungu, msamaha wako kwa Ayatullahi al-Mamakani. Waumini 40. Ukimaliza sema mara 7, Mungu, hapa ndipo mahala pa mimi kulindwa na moto. Hadha maqamu al-aidhi bika minan nar. Mara 7. Umesimama. Shamaliza hapo sasa, nyanyua mikono. Una shida gani unayotaka wewe hapa duniani? Una shida gani? Unataka mwanamke mzuri, mcha Mungu? Mwambie Mungu kwa lugha ya Kimakonde kama ni Makonde. Na kama ni Muhaya mwambie Mungu Kihaya. Nataka mke mzuri mcha Mungu, mwambie Mungu. Unataka nini? Pesa? Mwambie Mungu. Riziki inaombwa, Mungu anaombwa fedha. Mungu, ya Rabbi, mimi hali yangu ya maisha ni mbaya. Na kama ni Mzaramu muombe Kizaramu. Mungu, mimi hali yangu ya maisha ni mbaya. Ya Rabbi, ninakuomba unipe uwezo nisimuhitajie yoyote, nikuhitajie wewe tu. Mwambie Mungu. Halafu nenda katika sijida, lakini unasema na hayo machozi yanatoka. La ilaha illallah. Nenda katika sijida, ukishamaliza nyanyua mikono muombe Mungu kwa duaul hazin. Wama adraka ma huwa duaul hazini. Hiyo si nitohitaji hivi sasa. Ukimaliza hapo, rakaa zako mbili kabla ya swala ya asubuhi. Baada ya rakaa mbili za asubuhi, mwelekee Mungu kwa dua sabaha ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Muombe Mungu kwa dua ya asubuhi ya Amir iliyo kwenye Mafatihul Jinan. Baada ya hapo, tasbihi yako polepole unasubiri kuswali swala ya asubuhi. Saa 10 utakayofanya amali hizo, saa 10 ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan si sawasawa na saa 10 ya siku nyingine yoyote. Wa saatuhu afdalu saat innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira huwa shahrun Inda Allahi afdalu ash-shuhur wa layalihi afdalu layali wa saatuhu afdalu saat. Usiku wa mwezi wa Ramadhan si kama usiku mwingine. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, usiku ambao malaika Jibrili anashuka ndani yake, utafananisha na usiku mwingine wowote? La, mwezi wa Ramadhani hauna kifano. Ni mwezi Mungu amewapeni ili muingie ndani ya pepo, pepo ambayo fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, pepo ambayo ndani yake kuna vitu macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala haijawahi kupita kwenye kichwa chako kwamba kuna kitu hicho. Huo ndio uhai shekhe. Hayo ndiyo ya kutafuta, si dunia hii alfania. Dunia jifa sawa sawa na mzoga, ukiiona itakutisha, itakutishia. Sijui fedha, gari, shuu gari, yani shuu. Ehe, ukishakuwa na fedha kitu gani unacho? Alafu hebu niambieni, mwenye fedha ana nini? Ana moja katika vitu vitatu, ana vitu vitatu. Ima fedha itamsaidia kuoa mwanamke mzuri, fedha atajenga nyumba ya kulala nzuri, fedha atakula chakula kizuri, fedha atapata usafiri mzuri, si ndio? Kuna chingine hapo? Ni hivyo vinne tu ndio fedha kwisha. Kwanza, mke mzuri, sio mke mwenye dini eh? Mke mzuri. Hivi wewe unaona wenye wake wazuri katika amani? Wako katika amani. Walioko katika amani ni wenye wake wazuri wenye dini, sio mwanamke mzuri tu. Wanawake wazuri ndio wanaitwa ni Miss World. Sasa anayeoa Miss anakuwa katika amani? Haya, kwa hiyo kumbe pesa haifanyi uwe na mwanamke mwenye amani. Kwa hiyo haijakupa utulivu katika upande wa mke. Hilo la kwanza. La pili ni chakula. Billahi alaikum au wenye pesa wote wana kisukari? Au wenye pesa ima ana kisukari, atakuwa ana kisukari, ana pressure, ana magonjwa ya moyo, figo hazifanyi kazi vizuri, moyo na matatizo. Ndio wenye pesa walivyo. Wewe utakayeambiwa ule chakula ambacho hakina chumvi, una raha gani ya chakula? Wewe ambaye huwezi kula kuku wa kuchoma, una raha gani na hizo pesa? Yuko bwana mmoja tajiri mkubwa mno Malaysia kule, tajiri mkubwa mno kupita kiasi, hali nyama, yeye anakula mboga mboga tu, kwa sababu anaogopa akila nyama na vyakula vizuri hatoishi muda mrefu. Kwa kazi yake ni mboga mboga mbichi mbichi. Haya, pesa zina raha? Ndio maisha na raha hivyo. Haya, gari. Ehe, billahi alaika, yule anayesafiri na daladala kwenda Kariakoo na anayepanda taxi wana tofauti gani? Wanafika Kariakoo hawafiki? Bali nakwambia anayepanda gari nzuri ambako ndani kuna air condition, unajua maradhi yake, matatizo yake, wanaotumia air condition wanapata maradhi ya mifupa. Kwa hiyo wanaopanda daladala na wanaokwenda na miguu na basikeli wana kheri zaidi. Ehe, nyumba nzuri ya kulala, nyumba nzuri ndio, ehe, ndio dunia kila kitu. Ehe, kwenye ile nyumba nzuri unafanyaje? Unalala. Na yule mwenye kibanda cha makuta anafanyaje? Analala. Kwa hiyo ni kulala tu kule kule.
Lakini maisha na uhai ya uhakika ni maisha ambayo sisi tunakwenda mbele yake na tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, qad aqbala ilaykum shahrullah, mmefikiwa ni mwezi wa Mungu. Mwezi huu wa Mungu ni mwezi uliojaa baraka, huruma, msamaha, mwezi ambao kwa Mwenyezi Mungu ndiyo miezi bora na masiku yake ndiyo masiku bora na nyusiku zake ndiyo nyusiku bora na saa zake ndiyo saa bora. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinabah, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.